Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baraza Kuu limeitaka serikali kujifunza toka nchi jirani na kuwa na mkakati madhubuti wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara. Baraza Kuu linatambua juhudi ya serikali kuendeleza viwanda. Hata hivyo, Baraza Kuu linasisitiza umuhimu wa maendeleo ya kilimo kuchochea maendeleo ya viwanda. Bajeti ijayo iwekeze vya kutosha katika utafiti na huduma za ugani kwa wakulima, usambazaji wa pembejeo, zana za kilimo, umwagiliaji maji, ili sekta ya kilimo iweze kutoa mchango mkubwa. Sekta ya kilimo imekuwa inasuasua, inakuwa kwa kati ya 2% mpaka 3%. Hali hii haiwezi ikachochea ukuaji wa viwanda. Kilimo kinatoa chakula. Chakula kikiwa ghali, gharama za kuajiri wafanyakazi zinakuwa za juu. Kilimo kinatoa malighafi kwenye viwanda vya kusindika mazao ya chakula, kwenye viwanda vya nguo, viwanda vya ngozi. Kilimo kikishamiri, wakulima wakiwa na kipato kikubwa, wao ndio ni soko la viwanda, bidhaa za viwanda vinapata soko. Kwa hiyo kuwekeza kwenye kilimo ni muhimu sana kama tunahitaji kufanikisha mapinduzi ya viwanda na kukuza viwanda. Baraza Kuu pia limetambua kwamba Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alipozuru Tanzania mwaka 2016 alieleza kuwa India iko tayari kununua tani milioni 7 za dengu, mbaazi, choroko na kunde. Hivi sasa wakulima wa mazao haya hawana masoko. Nilikuwa wilaya za Ruvuma, Mtwara, Lindi, wanalima sana mbaazi. Mbaazi haina soko. Wakulima wa choroko nao sasa wanalalamika kwamba na wao hawana soko. Sasa tufanye utafiti. Narendra Modi alipokuja hapa alisema sisi tuna soko kubwa na tuna jamii ya wafanyabiashara. Kabla ya kuwa waziri mkuu wa India yote, Narendra Modi alikuwa waziri mkuu wa Gujarat. Na sisi hii jamii ya Kihindi iliyoko Tanzania, wafanyabiashara hawa wengi sana asili yao wanatoka Gujarat. Mimi nakumbuka nilipokuwa nasoma Sikonge, tulikuwa na Muhindi alikuwa na duka kubwa miaka ya 60, wengi hamjazaliwa hapa. Alikuwa anaitwa Modi, jina lake namkumbuka, yule alikuwa anaitwa Modi. Hao ni watu wa kutoka Gujarat. Kwa nini hatuna soko? Lazima pana kitu hapa. Na wakati Modi alipokuja hapa anasema wao hawali nyama, dengu, mbaazi, kunde, choroko ndio kianzio chao cha protein. Hili soko la India, serikali ifanye utaratibu kwa kushirikiana na wafanyabiashara wa ndani kuhakikisha kwamba soko la India linakuwa wazi kwa wakulima wetu wanaolima haya mazao ya jamii za kunde.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.